Na nimekuja hapa nimeona vyumba vyetu viwili ambavyo vimejengwa kutokana na fedha ile. Nimeingia ndani nimeona jengo, lakini pia na madawati. Eneo ambalo kidogo ambayo sikuridhika nalo ni madawati yamewekwa bati juu, alafu fundi hakulitengeneza vizuri kule mpakani. Kwa hiyo kuna nchi ambayo ina hatari kwa vijana wetu kwa kujikata. Kwa hiyo nimewambia waondoe, waweke mbao ili mtoto akikaa pale aone. Wala haitakuwa halmashauri ya kwanza kuweka mbao. Nenda Mbulu, shule zote, madawati yote wameweka hiyo square pipe, lakini mbao. Kwa nini mbao? Ubao hautoi ncha inayoleta madhara kwa au sare ya mwanafunzi au yeye mwenyewe. Lakini nimeona hapa fundi akumaliza vizuri, naomba injinia plani hii hamkujifunza kwa wenzenu. Bado kule pembeni kuna maeneo yako riski, ni rahisi pia mtoto kukata na hivi, na bati hili linaweza kusababisha tatizo la tetanus kwa mtoto akishajikata. Kwa hiyo haikubaliki. Nimeshawapa maelekezo kuhakikisha wanaondoa madawati haya na yale mabati na waweke mbao. Kwa hiyo kazi ifanyike ya haraka sana, tafuta mbao, zitengeneze, njooni hapa, badilisha bati za juu pale kwenye mkalio na kile cha mgongoni kile. Wanatoka machata yataisha mapema sana haya kama mtaacha bati hilo. Kwa hiyo hiyo kazi ikamilike haraka sana ili wanafunzi waendelee kuyatumia na masomo yaendelee.